Hivi Marco, nikuulize, ulimwambia dada yako nini? Manake nilivyofika pale, sijui ni bosi wako, na kama ni bosi wako, kwa nini anaingilia katika mahusiano yako? Manake kuna wale mabosi wengine ambao wanapenda kujidai kama vile ni madada wa watoto wa bosi. Ndo yawezekana ndo yule msichana niliyemkuta pale. Aliniongelea kauli mbaya sana, sikupenda. Na unajua vile Marlene, sipendi kelele na kero. Mi napenda raha tu. Marco, mwambie yule bosi wako, hichi sio kipindi cha yeye kuanza kuwaza masuala ya kizee. Anafikiria kwa mtazamo wa kizee sana. Anafikiri wewe kuwa na mchumba ndo kwamba mtakuja kuoana. Maybe utabadilisha njia na kuja kwangu Marlene, na unajua namna gani ambavyo Marco nakusubiri. Marlene, nakupenda kwa moyo wote. Unajua kabisa mpenzi. Kwa hiyo mimi sipendi mtu atuingilie katika penzi letu. Nataka turudi kama zamani. Nataka unipende tena kama ulivyokuwa unanipenda. I'm sorry, kipindi kile I was not serious kwa sababu nilikuwa na mambo mengi sana ya kufanya. But now we can start over na tunaweza tukafanya yale ambayo hatukuyafanya kwa kipindi kile. Marco, we ni mtu mzima. Unanielewa na unamwelewa Marlene vizuri kuliko mtu mwingine yoyote.
Eh? Marlene, usiongee vibaya, yule ni dada yangu, tena dada yangu kabisa. Sasa sikiliza nikwambie Marlene, mimi ni kweli, mimi sio mpenzi wako, mimi ni rafiki yako. Tulikuwanga wapenzi huko zamani, lakini kwa sasa mimi nataka tuendelee kuwa marafiki tu, na sijakutenga kwa sababu hauna mtu ambaye unamjua katika hili eneo, ndio maana nikakupa support, lakini mimi nina mpenzi wangu. Tena usije ukamtibua huyo mpenzi wangu mwenyewe, ukimtibua hey, sijui atakufanyaje Marlene. Mimi na wewe hatuwezi kuwa. Marco, nilisha move on. Kwa hiyo na wewe unatakiwa move on ili uweze kuponyeka vizuri. Usije ofisini kunitafuta, lile ni eneo la kazi. Unakujaje kunitafuta ofisini? Call me, nitakuja sehemu ambapo upo. Unataka kwenda lunch, nitakuja huko kwenye lunch. Marco,
Tuseme kweli kabisa, hauwezi kunipenda. Hebu niangalie Marlene. Nina shida gani? Nina tatizo gani usinipende? Eh? Ama mimi ni mbaya sana? But najiamini mimi ni mrembo. Marco, kwa nini sasa hivi unanizungusha kiasi hiki? Ama unamwogopa huyo mwanamke? Ama unadeti mtu mzima? Marco, wewe umezaliwa kwa ajili ya Marlene na Marlene amezaliwa kwa ajili yako. Eh? Uruhusu moyo wako uweze kunipenda. Uangalie namna gani ambavyo nitakavyokupenda. Marco, mapenzi ni kikohozi mpenzi, na ukikohoa huwezi kukificha. Basi usinifanyie hivyo. Nimekwama kwako Marco.
He, itabidi ujikwamue. Wacha nikwambie, itabidi ujikwamue. Mimi sipendi watu wazima, lakini mwanamke ambaye niko naye yuko smart kichwani. Marlene, unapenda fashion, unapenda vitu vya urembo, haupendi kufanya kazi, haupendi kuishughulisha akili yako. I remember hata tukiwa chuo uliwahi kutoka na mwalimu ili aweze kukupa marks, kwa sababu lile somo lilikuwa ni gumu. Nilijua na niliumia, nilikuuliza ukanijibu sababu. Na tokea kipindi hicho sikuwahi kusahau hata siku moja. Nilikuwa mwanaume, ulinichezea mchezo. Na Marlene, mi nakujua vizuri kuliko maelezo. Wewe na mimi hatuwezi kuwa, kwa sababu bado siwezi kukuruhusu wewe katika maisha yangu.
Marco, hayo mbona ni mambo ya zamani sana. Vitu unavyozungumza vimeshapitwa hata na wakati. Ndiyo, nilikuumiza. Nilifanya hayo yote ili kuweza kuokoa career yangu. Nilikuwa nahitaji nipate cheti. Ulitegemea nifanye nini Marco? Lakini nilijisafisha na nilikubali. Marco, tulikubali kuendelea na ulikubali kuwa na mimi. Kwa nini sasa hivi inakuwa Unakuwa mgumu sana kuweza kuwa na mimi Marlene. Tambua kwamba wewe ni wa kwangu na mimi ni wa kwako. Badilisha akili yako nami utaniona katika mboni ya macho yako.
Mama, unakujaje katika shule umevaa hivyo? How come? Haujajitizama? This is a school. Kuna watoto wadogo, inabidi walindwe. Unavaaje hivyo? We ni mzazi wa nani? Na umekuja kumwona nani? Na kitovu nje kwenye shule ya watoto, kwa sababu watoto ambao wako under 18 hao ni kids. Unakuja waige mfano gani? I'm sorry kukuambia hivyo, najua wewe ni mtu mzima, but Lucy anapenda kusema haijalishi umekuja hapa mara ngapi. Na by the way, sijawahi kukuona hapa. Umekuja kumwandikisha mtoto ama mtoto wako anahamia hapa? Lakini kama atakuwa kama ulivyo wewe, I'm sorry, hii shule haitoweza kumpokea. Tuna maadili.
Nikuulize mwalimu mkuu, nimekuja kukaguliwa mavazi, nimekuja shule kumuona mwanangu. Sijamleta mwanafunzi, nimeagiziwa hapa na Wasamaria mwema, wakaniambia Imelda Dorian anasoma hapa, nataka nimuone. Mimi ni mama yake wa kumzaa. Najua hatujawahi kukutana, lakini mimi ni mama yake mzazi. Nataka nimuone, nizungumze na binti yangu. Najua anaweza akawa amenisahau kwa sasa, lakini ni muhimu sana niweze kuzungumza naye. Na mwalimu, najua hawezi kunizuia, ni haki yangu mimi kuweza kumwona.
Imelda hawezi kuwa binti yako namna ambavyo unavaa. Imelda kwanza ana nidhamu ya hali ya juu, hawezi kuvaa hivyo vitu ambavyo umevaa na hawezi kuwa kama wewe, kwa sababu Imelda ni mtoto mstaarabu. Na by the way, nilikabidhiwa Imelda na Dorian Gonzale, na anayekuja pia kumfuata Imelda ni Chantel Gonzale. Wewe umetokea wapi? Una barua kutoka kwa Dorian ama kwa Chantel Gonzale? Unataka kumwona umwambie nini? Umfundishe avae namna ambavyo umevaa? I'm sorry, lakini hii shule ina taratibu zake. Sio tu mzazi anatoka huko aje amwone mtoto. Tuna taratibu za kuwalinda watoto, tuna taratibu za kuweza kuishi mazingira ya kazini na kuwaona watoto. Kwa hiyo kama unataka kumwona Imelda, nenda kachukue barua kutoka kwa Chantel Gonzale ama Dorian Gonzale. Na by the way, Imelda aliniambia hana mama.
Hivi nikuulize headmistress, ulishawahi kuwa na mtoto? Ulishawahi kuwa na mtoto eh? Mtoto ambaye nimefichwa ndani ya muda mrefu kwamba mtoto wangu nilikuwa sijui yuko wapi. Ndo maana leo nimefika hapa nije nimuone, halafu unaniambia nikachukue barua kwa nani? Chantel Gonzale. Chantel Gonzale ni nani? Ni mtu tu kama watu wengine, anipangie mimi kuhusu mimi na mtoto wangu. Mwalimu, nataka nimuone Imelda, la sivyo nitakusuu, nitakwenda mahakamani kwenda kushtaki. Shule inashikilia watoto wa watu ha? Ni taratibu zipi ambazo zinakupasa wewe ama zinakufanya ushikilie watoto wa watu ha? Nikuulize tu mwalimu, mimi kama mzazi wake Imelda nimekuja hapa nataka nimuone binti yangu, unachonikatazia ni kitu gani eh? Unaanza kunijaji kwa mavazi, kwa mavazi. Usiweke judgment kwenye habari za mavazi. Nasikia wa mwalimu.
Naona haunielewi Kiswahili. Nimeshakwambia nenda kamfuate Chantel Gonzale, ndo ambaye ana ruhusa tu yeye na Dorian Gonzale ya kumwona huyu mtoto. So kwa wewe, I'm very sorry. Mimi nawapa watu ambao nimeandikiana nao mikataba ya watoto wao. Leo na kesho kutwa mtoto amepotea hapa shuleni. Do you think watakuja kukuuliza kwa sababu tu umeelezea you are a biological mother wa Imelda? Nitaaminije you are a biological mother? Huyu mtoto amesoma hapa tokea akiwa kindergarten mpaka now yuko standard 7. Where were you? Class 7, darling. Where were you? Sikukuona sehemu yoyote. Ha? Alikuwa na graduation ya kindergarten. Sijakuona. Where were you?
Nikuulize tu, hebu usinichoshe.
Pole rafiki yangu, mimi na wewe tunakutwa na majanga mengi. Sijui tuna mikosi gani jamani. Unakutwa na majanga kwenye biashara, unakutwa na majanga kwenye familia, unakutwa na majanga mengi sana. Ehe, niambie. Dorian ameniambia mamake Imelda amekuja, anataka kumchukua mtoto. Ehe, mmeplan vipi? Kwa sababu yule mtoto mmemkuza wewe na Dorian. Mimi sitaki kuingilia, hayo ni masuala ya wazazi wa Imelda. Wewe unaweza ukaingilia kwa sababu umemlea yule mtoto kama mtoto wako. Vipi, umeamuaje? Manake unaonekana hauna furaha. Yaani unaonekana umepitia changamoto nyingi sana. Naelewa kwa sababu unapokuwa unafanya biashara lazima ukutane na changamoto zozote zile na utambue kwamba namna gani unaweza kukabiliana nazo. Yaani ni changamoto kwa kweli. Amekuja yule mwanamke, anavyopiga kelele, anavobwata, eh? Sijui ni nani amemwagizia shuleni. Kaenda shuleni kwa mtoto. Akienda kimrubuni Imelda, Imelda akaondoka naye. Yule mamake najua kabisa hawezi kumtunza Imelda. Anaweza akamuuza kwa sababu mamake Imelda ana tabia moja. Hawezi kukaa na mtu hata kama ni damu yake, kama hana faida naye. Kwa hiyo na wasiwasi sana asije akamchukua Imelda. Unajua mimi sina mamlaka kwa Imelda sana kama alivyo baba yake na mama yake. Dorian ndo anatakiwa asimame zaidi na mtoto wake. Mimi niko nyuma yake, nitamsupport kwa sababu sitaki Imelda apitie changamoto yoyote mbaya. Namjua mama yake mimi, hajatulia yule mwanamke. Nisamehe Sara kama utaona naongea vibaya, lakini na rafiki yangu, tuliza akili, utaweza kumsaidia kaka yako. Mi nimemwambia aende kwa mwanasheria waandikishane kabisa kwamba anataka Imelda awe katika himaya yake, na hivyo ndivyo tutakavyofanya, kwa sababu kama unamjua sio mtu wa kumlea mtoto, mtu ambaye anakataa kumnyonyesha mtoto wake akiwa mdogo, huo ni unyama. Unamnyimaje mtoto haki zile za msingi? Unaogopa eti utaharibika. Utaharibika nini? Eh? Na at the end of the day unakuja unazeeka, kila kitu kinasinyaa. Nini sasa? Kwa nini usimpatie mtoto wako furaha, ukamjengea maisha yenye furaha, akawa karibu na mama yake, akanyonya maziwa ya mama yake? Hivi vitu vingine mimi vinanishangaza sana rafiki yangu, lakini tutafanyaje sasa? Ndo bila watu kama hawa kuwepo, dunia haiwezi kukamilika. Haya rafiki yangu, niambie, ujio huu ambao umekuja hapa wa kwangu ama wa Marco? Manake rafiki yangu mapenzi ni uwe. Wifi, unataka kuanza maneno sasa? Niache na mpenzi wangu jamani, nimemwangukia mimi eh? Marco wangu, nitafanyaje sasa? Ndo nishaanguka katika penzi. Sasa huyu kijana yupo kwanza, hata yeye nimekuja kumwona pia, lakini lengo kubwa lilikuwa ni wewe, na jinsi ambavyo niko na stress, nikikaa nikizungumza naye basi moyo wangu burudani. Hey, sikiliza nikwambie Sara, mambo ni mengi kwenye biashara, kwenye maisha ya kawaida, kwenye vitu vya kawaida, basi unachanganyikiwa. Na kukiwa kama mimi ndo MD, yani mambo yote yanakutegemea wewe kwenye kampuni, yanakuangalia wewe. Watu hawajapata mishahara yao, watu labda kazi haziendi vizuri, yani Nimechoka, lakini lazima tufike. Punda afe, mzigo wa bwana ufike. Huu moto niliojiingiza mwenyewe inabidi nijitoe. Nimekubali kupelekwa na watu wapumbavu, wameizamisha kampuni yangu. Wawekezaji wengi wametoa deals zao. Tina, nitafanya nini? Nikiponzwa na roho ya chuki. Chuki inatakiwa ije na akili, sio chuki kama ya kwangu. Tina, nimesha mess up. Nilienda kichwa kichwa, nikipelekwa na hawa mbuzi Victoria pamoja na Clara. They are very stupid. Wameiangusha kampuni yangu kwa muda mfupi. Siwezi kukubali kirahisi tu kwamba kampuni imeanguka. Ni lazima ninyanyuke tena. Inawezekanikaje nikaweza kuinyanyua sasa hivi ianguke? Haiwezekani, na sitoruhusu hilo, kwa sababu Tina hajawahi kufeli na hatakubali kufeli. Atapambana kufa Na kupona. Na hayo ndo maisha yangu.
Hivi Flora, lini utakubali ombi langu? Eh? Unajua huyu kijana amekuangukia sana, alafu nakupenda sana. Nakufanyia mambo mangapi? Nimebeba mizigo yako mingapi? Mbona mimi haunipendi? Eh? Ama kwa sababu ni mweusi mwenzako? Uweusi usikutishe. Eh? Upendo wa dhati uko ndani ya moyo. Hebu sikiliza nikwambie, sio kwamba tukipendana sasa hivi ukanikubalia sasa hivi nitakupa ujauzito sasa hivi. Hapana, tunapanga ni muda gani ambao tunataka kuwa wazazi na tunaamua kwa pamoja. Sasa Flora, mimi sitaki uanze kupata weweseko. Mimi nimekupenda wewe, wewe nionyeshe njia kwamba umenikubali. Mbona tunakaribia kumaliza shule, hata unaweza ukasema ni chuo, masomo yalikuwa magumu. Nakubali na chuo hicho hicho na mimi ndicho ninachosoma. Wapi unakwama?
Wacha nikwambie Martin, mimi nilikuwa sijajipanga kabisa kuweza kuwa na mchumba. Ndio maana nilikwambia kwamba we unaweza ukanini ukasubiri. Kama unaweza ukanisubiria nikawa tayari na utayari wa kuwa na mchumba ni sawa. Lakini mimi nilikuwa nimesha kupokea katika maisha yangu kama rafiki yangu, rafiki mzuri kabisa. Kwa sababu Martin, wewe unanishauri vitu vya msingi, hata vitu vya ndani kabisa nakwambia vya mama yangu. Martin, kama kutakuwa kuna mchumba, nadhani utakuja kuwa ni wewe. Kwa hiyo kwa sasa niache tu. Hiki kichwa hakiko tayari kuwa na mtu, na nikikiruhusu kiwe na wewe, utapata shida, utahangaika, utaenyeka, na staki uenyeke wala upate shida. Tuje tugombane baada ya kuwa wapenzi, wakati urafiki wetu umedumu kwa muda mrefu. We nielewe mimi, moyo ni kichaka, Una siri kubwa.
Naelewa Flora, nipe hicho kichaka nikate nyasi, nifeke nyasi. Yaani hizo nyasi namna ambavyo nitaziferenga, yaani wewe utaona tu, yaani utanipenda kwa moyo wako, ukila, ukinywa, ukifanya, utakuwa unanitafuta mimi Martin. Mi najua kupenda mama, najua kupenda, najua kutunza, najua kulea. Eh? Nipe hiyo nafasi uone namna gani ambavyo nitakavyoenda nimesimama. Kijana msikivu, kijana mstaajabivu, kijana anaenda kwa miondoko inayoeleweka ni mimi Martin. Nipe hicho kiunga cha nafasi. Nimesikia unafanya biashara, tena biashara hizo ni kubwa. Sasa hivi unasafirisha mahindi na marage unapeleka hadi ng'ambo ya kijiji chetu. Hebu nigaie hizo pesa. Nasikia umetoka mjini, umekuja na fungu nono sana, na hiyo ni kutokana na kule ambapo ulimuuza binti yetu. Na mimi ni baba tena, nimefanana na binti yangu sana. Nataka tugawane hizo pesa, usiniletee mchezo Rehema. Unajua kabisa namna gani ambavyo mimi hizo pesa nazihitaji, na mimi nikaendeleze familia yangu. Sio kila wakati unakaa wewe unakula wewe peke yako tu. Hata mimi sasa hivi nazitaka hizo pesa tena vizuri kabisa.
Tena ufanye uondoke hapa, ufanye uondoke. Angalia mtu ambaye anafungua mdomo wake, hata huyo mtoto hajampata shilingi 100 senti 5 ya kwako ajala. Eti nilimuuza. Nilimuuza wapi? Nilimuuza huko kwenye akili yako. Na huyo anayekuletea maneno ya uongo mwambie ni punguani kama zilivyo punguani nyingine. Anasemaje? Nilimuuza binti yangu. Alikuja kumnunua yeye? Alikuwa anakaa sokoni? Alikuwa ni nyanya au vitunguu ama ni njegere? Sikiliza nikwambie Simeon, namna ambavyo uliwahi kunitesa, sasa hivi hautonitesa tena. Umeona sasa nimekuwa tajiri, umeamua unakuja binti yangu. Binti gani ambayo uliwahi kumjua? Uliwahi kumjua lini? Eh? Uliwahi kuwa naye hata kwa ukaribu ni lini? Simeon, Simeon. Hey, sijui nikwambie nini we mwanaume. Yaani naweza nikafungua mdomo wangu na hautopenda kitu ambacho kitatoka katika huo mdomo. Hautopenda hata kidogo. Sikiliza nikwambie Simeon, tuheshimiane.
Nitaondoka, lakini sikiliza nikwambie Rehema, hiyo unaonizulumu, jua mimi na mimi ni baba yake, itakutokea puani. So unajua wazee wa kale walisema itakutokea puani. Nikwambie kabisa, huyo Rebeka ni mtoto wetu, ataharibu vya kuharibu huko mjini, takuja kunitafuta baba yake, na ndipo nitasimama Nikidai sio mtoto wangu. Kufanana kichwa, hata mababu na mabibi wanafanana. Najuaje kichwa chake kilivimba kwa kupigwa na mume wake? Sikiliza nikwambie Rehema, baba jidai mjanja, lakini siku moja tu utanitafuta baba mtoto au na baba mwingine. Ah, ndo yule Damian. Damian ndo anakuponza, si ndio? Haya, sawa, tutaona.
Damian, huyo Damian ana tofauti gani na wewe? Ana tofauti gani na akili zako? Wote nyinyi si wenda wazimu tu, hamna hata akili timamu wote. Damian, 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 wewe sikiliza nikwambie, kama ndo huyo ngedere maji ambaye anakuletea hayo maneno anakupoteza. Haya, unaweza ukaenda. Mama Erika, mruhusu Erika arudi nyumbani. Erika anateseka na kwangu mimi nilishamuondosha kwa sababu sina chumba cha yeye kuweza kulala. Sasa hivi anaishi kwa kubangaiza sana. Mama Erika, binti yako atachanganyikiwa. Huku barabarani sio kuzuri Mama Erika. Nisikilize mama. Erika ni rafiki yangu sana. Nilimwambia yote anayoyafanya sio mazuri, lakini hakunisikiliza. Mama, sasa hivi Erika anapata tabu sana. Sana zaidi ya sana. Na kuomba mama, mkomboe binti yako, utampoteza mama. Mama, ukimwona Erika utamwonea huruma mama yangu. Wakati mwingine analala vile vibanda vya masela kule mbele. Mama, mrudishe binti yako nyumbani, hali ni ngumu huku, jua ni kali sana mama. Wewe si ndio ulikuwa rafiki yake? Sasa hivi unaniambia kwamba nimrudishe Erika kwa ule uhuni ambao mmefanya, sasa hivi unataka nimrudishe nyumbani kwangu eh? Erika ni mtoto mdogo. Erika ana miaka mingapi? Ana miaka 12. Si aje nyumbani aje aombe msamaha kama wanavyoomba watu wengine. Unaniambia nimrudishe Erika. Huyo Erika sijui ni nani, sijui ni Lulu, sijui ni kitu gani. Nikuulize tu wewe Victoria, mama yako anakusomesha kwa tabu. Unajua nilikuwa napata wapi pesa? Nilikuwa naamka saa 12 naenda na wakati mwingine yani sichagui kazi yoyote, nikamsomesha binti yangu, nikajua akitoka katika masomo atakuja kunisaidia mama yake. Hata alivyopata pesa, hata ndururu yake alinipa kwa masimango. Erika, Erika ni binti yangu, mwache dunia imfunze, na ikimfunza vizuri atarudi nyumbani. Ameweka mikono nyuma, bado haijamfunza vizuri kwa sababu bado sijamuona na mikono nyuma. Hapana mama, usifanye hivyo mama yangu. Sisi ni watoto wako, tunakosea. Hakuna uhuni wowote ambao tumefanya. Najua Erika alifanya makosa kuweza kutembea na Mr. Lee, na mimi natambua makosa yangu kwa kuweza kumkubalia na kumsapoti. Mama Erika, mvumilie mwanao, msamehe binti yako, anateseka mama. Mama, nakuomba rejesha moyo wako nyuma, usiwe na kinyongo na kisasi namna hiyo. Wewe ni mzazi, mzazi anasamehe, mzazi analea, mzazi anasahau. Mama yangu, kama mngetambua mimi ni mzazi wenu, mngenisikiliza, lakini hakuna hata mmoja ambaye alinisikiliza. Hata wewe rafiki yake ndio uliyechangia kuyapeleka mambo yake kombo kabisa. Hebu angalia sasa hivi unakuja unaniambia hali yake ni mbaya, unataka nifanyeje? Niweke huko iwe nzuri? Haunijui Daniele vizuri, hunijui Daniele nilivyokuwa na roho ngumu. Kama nilivyopushi pale hospitali ndivyo roho yangu ilivyokuwa ngumu. Kwa hiyo usitake nizungumze maneno zaidi ya hayo, unaweza tu kurudi nyumbani Victoria. Huyo Erika ni mtoto wangu, sio mtoto wako, na mimi nataka dunia imfunze. Haijamfunza adabu vizuri. Niache niende na safari zangu.